Tanga. Nikasema umasikini, bodaboda inajenga umaskini na ufukara, na umaskini na ufukara ni laana, sio baraka. Nikaona mjinga mmoja hapa Tanga akatoa tamko, mjinga wewe, njoo toa tamko leo hotelini.
Tunatoa tamko, sisi madereva bodo tuna maisha mazuri, tunaishi vizuri, tunataka Lema afute kauli.
Fute kauli.
Naongeza leo, napigilia msumari.
Udereva bodaboda sio kazi ya maana. Kama ni kazi ya maana, January Makamba akafanya. Mnadanganya vijana, mmeshindwa kujenga vilimo biashara, watu wakafanya kazi. Mmeshindwa. Tanga ilikuwa ya pili kwa viwanda Tanzania. Tanga hii nionyesheni viwanda leo viko wapi? Ilikuwa ya pili. Hii Tanga imepimwa vizuri, barabara ya kwanza, barabara ya pili, hakuna mji umepimwa vizuri Tanzania kama mji huu. Kuna bahari unaweza ukaweka bandari kubwa kuliko ya Mombasa. Watu wote wa kaskazini wakachukulia mizigo hapa, hakuna kijana angeendesha baiskeli. Ukitengeneza shamba eka 100,000 la mapera, shamba la machungwa, utatafuta vijana Tanga wa kufanya kazi, utawakosa. Wote wangeajiriwa mashambani, mngelipa mishahara, mngeweza kukopa pesa, benki zikawakopesha nyumba za ujenzi, kwa sababu kuna mahali mnafanya kazi na mnalipwa mshahara. Leo kijana anaondoka na bodaboda saa 10 alfajiri, anapigwa na upepo, jua la kwake. Vijana wote sasa hivi ni wagonjwa wa macho, wanakufa na vifua, nimonia, pingili za mgongo zinaumia, watashindwa kuzaa. Anakaa kwenye pikipiki siku nzima, anaondoka saa 10 amemwacha mke wake, anaenda anarudi saa 7 usiku, mtoto ameamka, mtoto amelala, anarudi mtoto amelala. Mtoto wake hajawahi kusikia sauti ya baba mezani. Mtoto anaongozwa na TV ya Diamond. Ndio maana watoto wote nchini wana tabia ya Alikiba na Diamond. Hakuna kitu kinaitwa parenthood, malezi. Jiulize wewe leo, ndugu yangu wa Tanga, huyu kijana leo wa miaka 20 ana mke wake, anaamka na pikipiki saa 11 alfajiri, mke wake anaenda kuuza ngogwe, mtoto anajiandalia uji mwenyewe, mtoto anaambiwa baba kwamba shenzi ni tusi, apelekwe madrasa, apelekwe Sunday school. Baada ya miaka 20 huyu mtoto amesoma bila kusimamiwa, huyu mtoto hakuangaliwa tabia, hakuangaliwa malezi. Huyu kijana baada ya miaka 20 anaumwa kifua kwa sababu ya upepo, macho yanauma, anakwenda hospitalini hana akiba. Mtoto anaanza kuwa mnyonge wa kumhudumia baba yake. Huyu mtoto anaweza kuwa polisi akulelewa na wazazi, anaweza kawa jaji akulelewa na wazazi, anaweza kawa daktari akulelewa na wazazi. Mmeangalia taifa hili baada ya miaka 30 nchi itakuwaje? Je, sijui kama naeleweka. Miaka mimi hapa nimelelewa na baba yangu, na kwa shangaza watoto wote wanaozaliwa sasa hivi hawalelewi na wazazi wao, wanalelewa na TV. Ndio maana mnashangaa kuna tabia zinazuka, zinazuka kwa sababu umaskini umekuwa mkali, hautoi nafasi kwa wazazi ya kuangalia watoto. Bodaboda, kila mtu bodaboda. Umaskini unaongezeka. Baada ya miaka 20 kijana ataanza kuumwa kifua, ataanza kuumwa macho, hataweza kununua kibao cha shilingi 500,000. Bodaboda imeongeza vilema, imeongeza wajane. Takwimu za mwaka 2015 kulikuwa na bodaboda 10,000 tu, walikufa watu takriban 1,000. Leo kila siku ya Mungu zaidi ya watu 20 wanakufa kwa bodaboda. Kwa mwezi ni watu 600, kwa mwaka ni watu zaidi ya 7,200. Mnataka mimi nikae kimya kwa sababu nataka kura? Ninyime kura yako, niokoe damu yako. Kuna ujinga umeenezwa CCM. Nilimwona nani? Aweso na
Kwa nini tuheshimiane?
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.